Tuko na mshikaji wetu hapa Ray Sony. Mara ya mwisho wakati tunapiga story ilikuwa ni kwenye project yake ambayo alimshirikisha Mtafya. Mwaka ushakata mshikaji wetu. Kimya kilikuwa kingi sana. What's poppin?
Sema kuna baadhi ya vitu tu vilikuwa vimeingiliana hapa katikati. Nadhani niko fresh kabisa.
Uko fresh? Uko poa eh?
Yeah.
Okay. Basa kama kinyonge hivi mshikaji wetu.
Hapana. Hapana.
Okay, vilikuwa ni vitu vya aina gani? Vya kuhusiana na project ama vitu personal na nini?
Nadhani ni vitu vyangu mimi mwenyewe vilikuwa vimenikabili, havijakaa sawa. Nadhani mambo yatakuwa sawa hivi karibuni.
Kwa bado haijawa sawa.
Mpaka saizi nimeachia hii project hii ya Star, nimeachia video, ina maana kadri siku zinavyoenda nitaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Ina maana huu ni mwanzo.
Okay.
Yeah.
Kwa hilo tunaenda kuisikiliza project yako mpya inaitwa
Inaitwa Star.
Star.
Yeah.
Imefanyika wapi na Star inazungumzia kitu gani?
Star imefanyika kwa Junior Konki, Junior Medit pale studio kwake, na hii nyimbo inazungumzia sana maisha sisi vijana ambao tunatokea sehemu moja tunaenda sehemu nyingine kupambana. Tunaenda kupambana huko, tunaenda kutafuta riziki. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Sasa ina connect vipi na Star?
Humo hivi kwa upande wangu mimi nilikuwa nampa moyo sana mamangu kwamba asihisi kwamba huku niliko labda maisha kwamba maisha mazuri. Yeah, nilikuwa nampa moyo kwamba ipo siku nitapambana, nitafanikiwa, ata enjoy. Yeah.
Mipango iko vipi yani so far baada ya hii track?
Raundi hii nadhani nimejipanga vilivyo. Yaani wategemee kwamba nitafanya vitu vikubwa sana kwa sababu huu mwezi au huu mwaka nimeanza kwa ngoma yangu hiyo, wategemee mazuri zaidi huko mbeleni. Yeah.
Okay. Hii ya kwanza kabisa mwaka huu.
Yeah.
Oh yeah. Sasa
Huyu mziki unaoimba au ndio unaokusababisha unakuwa unaongea pole pole
hivi ngoma yake ya kwanza ile fanyaga na Mtafya ile. Ilikuwa ni namna fulani hivi, sio ya kupoa sana kama hivi, kama unakumbuka eh?
Yeah, ile ilikuwa ya kuchangamka sana.
au saizi
Kwa hiyo au kutokana na hii track umeona mwanetu upoe.
Saizi upo kwenye nini mnaitaga tour kwa sababu upo kwenye tour ya ustaa, basi ndio maana umekuwa mpole hivi.
Ameshavaa uhalisia.
Hapana.
Kwa sababu watu wasije wakasikia huku unaimba upole ule afu huku wanakuta umechangamka.
Msanii lazima badilike badilike.
Subiri kwanza, tunaamini kwanza kwenye kutoka kwenye mziki.
Mimi naamini katika kutoka kwenye mziki ni juhudi zako tu kupambana, kuweka mambo yako sawa, kila kitu kinaenda.
Kwenye mziki. Mafanikio gani ya msanii ambayo da ukiangaliaga hivi unasema oya mziki unalipa?
Tunaona huko kina Mario wanafanya vizuri na mziki unawalipa vizuri kabisa.
Ehe. Safi kabisa.
Yeah.
Wewe mwenyewe ukiwa huku unasema oya tutafika huku huku na mambo yanakuwa safi tu.
Kikubwa imani, si unajua?
Mtani wanasemaje? Ukiwaambia kwamba oya na mimi nitakuja siku moja kuwa kama Mario hivi. Mtani wanakuambiaje? Sikuna wale washikaji zetu Jamii King.
Okay, wanakuaga wao ni kukukataa ile eh?
Utasikia uende wapi? Utoboe nini? Utawasahau akina nani?
Hawajai kuaminia kabisa.
Maneno hayo tunakutana nayo kila siku.
Unakutana nayo mtaani.
Lakini tunachukulia kama changamoto. Yeah.
Hayakuangushi nini?
Yeah.
Safi sana ise.
Tunajifunza kwa watu waliotangulia kwamba bwana haya mambo yapo.
Kwenye ustaa humu Jamii King alikuwa anawaaminisha wazazi.
Bana. Yeah, kwenye hii track eh?
Mzazi wako ashakuuliza kuhusiana pia na mziki wako kwamba oya mwanangu, kwa hiyo mziki huu vipi, unaona mafanikio, tutaishi maisha mazuri kutokana na mziki wako? Hajawahi kukuuliza?
Unajua kwa sababu huu ni mwanzo, mamangu hajai uliza, ila zaidi zaidi anasema tu tia kaza utafika mbali.
Anakupa moyo.
Japo anajua kwamba huu ni mwanzo tu, mambo mazuri yatakuja mbeleni.
Kwa mama amesimama na wewe bwana.
Noma sana.
Ndio hivyo.
So video tayari nimeicheki pale YouTube, si ndio eh?
Yeah.
Yeah, imetoka video na nini. Lakini kufanya kazi na Junior Merit so mara ya kwanza.
Hii sio project ya kwanza, nimeshafanya naye project nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Amenifanyia ngoma nyingi sana na zimeenda mjini vizuri kabisa.
Hadi collab pia nakumbuka miaka mingi sana mshafanya hadi ngoma pamoja. Ushikaji wenu uko vipi hapo yani?
Mimi na Junior Konki ni producer ambaye amenitoa mbali sana. Mtu maua yake mpe. Junior Konki amenitoa mbali sana. Yeah.
Wapi huko?
Toka nyimbo yangu ya kwanza naimba, toka naingia studio yeye ndo ananipokea siku ya kwanza. Yeah. Ni producer ambaye alimpokea vizuri mpaka leo hii tunaendelea kuishi vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, video, changamoto ya video ilikuwa sehemu gani? Labda maybe kuna ugumu fulani ambao ulikutana nao mpaka tunaiona imekamilika.
Ugumu kwenye hii project yangu ya nyimbo yangu Star ilikuwepo kwenye video queen. Mara ya kwanza nilimteua nani video queen wa kwanza, yule akanizingua. Ibidi ndio siku ya kushuti nampigia simu apokei. Yeah, ibidi nitafute tu plan B. Yeah, kanizingua.
Nani kahusika kwenye video pia?
Ameshuti Mr. Creation. Yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo watu wanaweza wakaicheki sasa hivi Star kwenye digital platform zote, si ndio eh?
Yeah, andike tu Rayson TZ anaipata project yangu na nyimbo zingine zina video zote.
Oh yeah.
Yeah.
Una chochote labda cha kuambia time hii hapa?
Cha kwanza kabisa mi napenda sana kuwaimbia mashabiki. Napenda sana kuwaimbia, ndio kitu ambacho nakiamini.
I mean okay, yani unapenda kuwaimbia mziki mzuri au vipi?
Yeah. Yeah.
So
Ila imani yangu kwao imekuwa haba, wananikatia tamaa, wanasema mpaka lini watasubiri mafanikio, mbona wajayaona? Saba imeshapita miaka, sijakata tamaa, japo chanzo maskini, bado napambana.
okay.
Bwana, hii nyimbo inaitwa Star, inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube unapata pale, kwa ukiandika Rayson TZ unaipata nyimbo yangu, ina video kabisa.
Oh yeah. Okay, hapa kulikuwa kuna cha kuwaimbia na cha kuwaambia. Safi. That's good, au vipi? I don't know ma. Basi sawa, waifate huko wanetu eh.
Bwana safi bwana ndugu yetu.
Unaweza kukupa comment pia huko huko kwenye YouTube wapi, si ndio eh?
Ndio.
Lakini si unaamini kwamba ukiwa unafanya muziki inabidi ufanye na michongo mingine?
Ya, hicho kitu nakielewa kabisa.
Hapo sawa.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nakushauri pia mshikaji wangu, unapokuwa unasubiri mafanikio hayo tu tunapiga na michongo mingine, tunachanganya changanya.
Muhimu sana.
Kwa sababu hata Mario kipindi hicho anajitafuta, si ndio umemtolea mfano. Kuna mambo mengine alikuwa anayafanya. Unaelewa eh?
Sahihi.
Kwa hiyo all in all chukua 5 hii hapa.
Yeah.
Nimependa kwamba unaamini kwamba mziki utakulipa hata kama sio sasa, lakini pia unafanya na mambo mengine.
Oh yeah.
Safi.
Haina noma.